Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunazidi tu na taarifa zetu pamoja na mahojiano mbalimbali. Hii leo tuna furaha kuungana na mkuu wa vipindi kutoka Viusasa, Bi Esther Mukima. Esther, asante sana kwa kuungana nasi. Kuna mengi sana mnaendelea kufanya, kuna zawadi mnazowapa watazamaji wa Viusasa. Kwanza kabisa tueleze kuhusiana na Viusasa kwa yule ambaye huenda labda anaishi chini ya jiwe hajui Viusasa ni nini.
Ajui Viusasa ni nini?
Tueleze Viusasa ni kitu gani?
Viusasa ni app ama website yenye tunaweka vipindi zote. Local program, international program, and more so local program kuwasaidia wasanii kukuza vipaji vyao. Utapata tumechukua vipindi vya RMS na vipindi vya nje. So ukiwa msanii ama producer unatuletea kipindi, tunakiangalia, kisha tunakiweka kwenye app ya Viusasa, then tuna promote kipindi kwa TV na tunakuambia uende watch kwa Viusasa, na wewe kama producer unatengeneza pesa yako. So in the industry for a very long time the creative industry was not seen like an industry inaweza leta pesa into the economy. But over time watu wameweza kuona kwamba it's possible kuleta pesa kwa economy as a creative industry, and that is where RMS ilikuja na Viusasa ya kuweza kukubalisha Wakenya kuona vipindi vyote. Unajua TV inakuanga 24 hours and it's very programmed, na labda hauko nyumbani Beki ikiendelea, unaweza watch Beki baadaye. Ukienda kwa Viusasa hivi sasa utapata Beki ya leo jioni, utapata 8 p.m. soap ya leo jioni, utapata Kumkum, utapata vipindi vyote vya RMS na vipindi vingine vingi kwenye Viusasa.
Na tofauti ya Viusasa na viunzi vingine, app nyingine ambazo ziko na vipindi mbalimbali, tofauti ni gani?
Biggest difference ni kwamba sisi tunajivunia kuwa Wakenya na tunajivunia kuweza kuongea lugha mbalimbali. So ukienda kwa Viusasa utapata vipindi vya Kikuyu, Kisii, Kamba, all the 42 tribes. We have tried to get as much content as possible from that. So we have local vernacular content as opposed to any other app within the industry. The other difference is the fact that it is locally assembled. It is a local product, so we understand the needs of our audiences. RMS imekuwa number one kwenye utangazaji radio na TV. So tunaelewa Wakenya wanataka kuona. So that's the difference, that tuna curate according to the needs of Kenyans. But mbali na hiyo, Viusasa sasa imeacha kuwa tu platform ya content na imekuwa service platform. So ukienda pale utapata unaweza lipa bill zako, unaweza fanya shopping. Tuko na a new product inaitwa Citizen Duka yenye iko ndani ya Viusasa. Unaenda unapata discounts. So tuseme leo ni Friday, unataka kwenda kufanya shopping ya nyumba, kabla uende kufanya shopping, enda kwa Viusasa, utapata Citizen Duka, utapata discounts. Ukienda supermarket utapata a whole lot of discounts from Citizen Duka.
Aha. Na kwa yule ambaye ni mtayarishi wa kipindi na anataka kipindi chake kiwe kwenye Viusasa, anatumia njia gani?
So kuna options mbalimbali. Option ya kwanza ni kwenda kwa Viusasa na kuna button ya kukuambia upload here. Uta upload, tutapata kipindi yako, tuta preview na utakuwa umetupatia details, tutakupigia. Unaweza dial *487, itakuonyesha venye the process utafollow ya kuupload, ama pia unaweza tupigia simu kwa namba zetu zenye ziko kwa website na kila mahali. It's very easy. Ukitutumia details, ukitutumia synopsis ama trailer ya kipindi, tuna preview. Kuna kanuni za kuangalia. Being a family app, lazima tuzingatie vitu kadha kama vile language ikuwe ni family friendly, pictures ikuwe ni family friendly. So tukisha confirm that the show is family friendly, all we do, tutakuita ukuje kwenye ofisi zetu ama tukutumie contract online, usign contract na NDA. Ukimaliza tu upload kipindi, tuweke posters, then tukufungulie portal kwa backend. The reason tunakufungulia portal kwa backend ndio uweze kuona ni watu wangapi wameona kipindi hicho. Kwa kila mtu anayeona na amelipa subscription, kila producer anapata 60%. So 40% ni ya marketing, ni ya managing of the app, but 60% inaenda kwa producers. Na the reason tunafanya hivyo ndio, as I said, tukuze hii industry na kukuwe na outlet ya kuweza kuweka vipindi vyetu. We are the only ones who can tell our stories best. Stories zetu haziwezi, hakuna mtu anaweza kuja kupeana stories za Wakenya, za Wakikuyu, za Waluhya, ni sisi wenyewe tunaweza zisema. So we need to empower people waweze kusema hizi stories zetu.
Naam. Na huo muda mtu akishapeana kipindi chake ama labda muhtasari wa hiki kipindi kinahusu nini, inachukua muda gani kabla ya nyinyi kukubali kwamba hiki kipindi sasa kitakuwepo kwenye Viusasa na kuanza kufanya matangazo ya kuwajulisha watazamaji kuna kipindi kipya kwenye Viusasa?
48 to 72 hours. Saa zingine 24 hours. Unless ni weekend, most times 48 to 72 hours utakuwa umepata feedback. Yes.
Na kwa yule ambaye labda kipindi chake hakijafikia viwango, huwa mnamwambia tu hatutatumia kipindi chako, ama kuna maelezo zaidi mnawapatia ili waweze kuimarisha kipindi hicho?
So tutakupatia feedback, tukwambie reason hatujachukua kipindi chako ni kwa sababu ya A, B, C, D. Unaweza badilisha hapa, unaweza rekebisha hapa. Saa zingine utakuta hata ni kitu inaweza rekebishwa kwa post production. So tutakwambia badilisha hapa, kisha utupatie. Kama ni kipindi chenye si cha family friendly, tutakwambia. Kama quality iko na shida, tutakwambia na tutakusaidia kukuonyesha how to improve the quality of the show. So for example, about 2 years ago tulianza kitu tulikuwa tunaita School Flix, vipindi vya watoto zenye zimeproduziwa na watoto wa high school na primary. One of the things tulifanya na hiyo project ilikuwa kufunza watoto kuweza kuproduce content na kuweza kuunderstand how to produce quality content and to tell hizo stories. So hata kwa wa producers na wasanii, we do the same. Tuna kutake through, tunakwambia hii ndio tunatafuta, this is how to do it best. Alafu unaenda unarekebisha, unatuletea kipindi.
Naam. Na tumezungumzia wale ambao wanatayarisha vipindi ambavyo vinawekwa kwenye Viusasa. Sasa tueleze kuhusiana na yule anayetumia Viusasa, anafaidi kwa njia gani?
So wacha tuanze na wanaotazama Viusasa. So we've had very many people wanatazama Viusasa, na one of our biggest barriers ilikuwa data. So tulishirikiana na kampuni ya Safaricom, tukakuja na kitu tunachoita data pass. Na data pass unaenda kwa data pass, una dial *544*25#, unanunua data pass yako, ni 20 bob peke yake, lakini inakuja na data. So unataka kuwatch Baker ya leo, unaenda una dial, unaenda kwa app, hakuna subscription, hakuna registration, because umeshanunua data yako ya 200 MB, utawatch vipindi zenye unataka hadi data inapoisha, then unaweza nunua data more. But more importantly kwa wale wanawatch, the other things wanaweza kupata ni kuna vitu mingi wanaweza jifunza kwenye hiyo app. So tunafanya entertainment, tuko na education. Tulipopata COVID 2020, watoto wengi walikaa nyumbani, hawakuenda shule. Tuka introduce kitu tulikuwa tunaita Viusasa Mwalimu. Tulikuwa tunasaidia watoto kufanya homework, ku revise na ku keep up na education. And we have continued kufanya hivyo na tuko na education content. Hivi karibuni tuta introduce CBC grade 7 na grade 8. Tunajua wazazi wengi wanasumbuka, so kuna elimu ya watoto, kuna entertainment, kuna elimu, kuna lifestyle shows za kukufunza kupika, kukufunza kupanga nyumba, kuosha nyumba, kuosha vyombo. Kuna vipindi za watoto, so unaweza keep mtoto wako occupied, na pia tuko na vipindi religious shows to keep you up with your religion and spirituality as a human being and to be closer to God.
Kwa yule ambaye hana Viusasa kwenye simu yake, anawezaje kuipata?
So unaweza enda kwa website, utype www.viusasa.com, ama uende kwa Play Store ama App Store, uandike tu jina Viusasa, utaiona, Bonyeze ama uclick hapo penye panasema download, ita download na utapata Viusasa. It is very easy, utaenda u sign in na upate account. Then unaweza either watch through data pass ama unaweza watch kwa wifi.
Na hizi zawadi mnazopeana, hizi pesa ambazo nimeona mkiwa mnapeana, yule ambaye anatamani sana aweze kuwa mmoja wa wale ambao watapata hizi pesa, atafanya nini?
Yes. So last year tulikuwa tunafanya mchezo unaitwa Jipange na Viusasa. Tulimaliza Disemba na tukapeana milioni 3, lakini tuko na product ingine inaitwa Skiza na Citizen. Skiza na Citizen ni one of our products and it is still part of Viusasa or RMS, where
Wazawadi.
tunawazawadi wanaoweka mziki za Skiza. So all wanafanya ni kudial *487 *3#, unaweka mziki wenye unakufurahisha. So tuseme unapenda Masimasika ama unapenda Musa Jakadala, unaweka mziki wake kuwafurahisha wanaokupigia. But on top of that, ukishaweka hivyo unaweza shinda shilingi 50,000 kila siku. Kuna watu wawili wanashinda shilingi 50,000 kila siku. Kuna watu wawili wanashinda 100,000 kila mwezi, na mwisho wa draw baada ya miezi 3 kuna mtu ataenda nyumbani na milioni 1.
Ala. Aha. Haya, kauli yako ya mwisho, ukiangalia kamera yako, ungependa kuwafahamisha nini watazamaji kuhusiana na bidhaa mbalimbali ambazo zinatoka RMS na jinsi ambavyo wanaweza kutumbuizwa na pia kufaidika?
RMS iko na a lot of products. Tuko na bidhaa mingi kama ulivyosema, tuko na radio zetu 14, tuko na TV zetu 3, tuko na platform zetu za kidijitali 2, Citizen Digital na Viusasa, na zote ni za kuwatumbuiza ama kuwafurahisha Wakenya, kuwapatia information, kuwapatia news, kuwa entertain na pia kuwaelimisha. RMS is a holistic and a all-round company and we pride ourselves kuwa namba moja, but hatuko nambari moja kwa sababu tu ya entertainment, ni kwa sababu ya kila kitu tunafanya, from news to information now to entertainment. That is what has made us number one. So we continue asking you, our viewers, to continue enjoying our products and to continue following us and to continue being our loyal viewers and listeners.
Aha, asante sana. Ni Bi Esther Mukima ambaye ni mkuu wa vipindi kutoka Viusasa akiwa anaeleza mengi tu kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kupata kiunzi cha Viusasa pamoja na bidhaa nyingine ambazo zinatoka hapa RMS na pia namna ya kufaidi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.